Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asema, wallahi mal faqru akhsha alaikum, na apa kwa Allah mimi siwaogopei umaskini, kwenu hauna madhara, hautakuondoshea riziki. Walakini akhsha alaikum dunya an tanafasuha, nachoogopa na waogopea dunia. Jamani, leo kila mtu amebeba dunia mfukoni, au si kweli? Unachotaka unafungua kwenye simu yako, dunia itawafungukia kiasi mtaanza kushindana, manake utayaona ambayo wewe huna, useme lazima nami niyapate. Ni wangapi leo wameisahau akhira yao kiasi mpaka anadhulumu damu yake? Ni wangapi wanadhulumu ndugu zao wadogo katika mirathi? Kuna watu wamekufa na watoto wao hawakurithi, wamekufa sasa ni wajukuu na wao wameanza kufa, na bado ni vitukuu, na watu bado wameziia mali ile. Kwa nini msirithishane jamani? Kama aliyechuma ameacha, wewe utabaki. Hii dhambi hii imekuwa haionekani. Wenzetu walikuwa wakitishika na dhambi hii. Mwanamke mmoja alokuwa na mumewe mfanyibiashara, yule mfanyibiashara aishi na mkewe vizuri sana. Siku moja akaja mwanamke kwenye ile biashara, na mwanamke yule akamwambia yule bwana, mimi ni mjane na mimi natafuta sitara, naomba unistiri. Sema itakuwaje sasa? Akajiuliza maswali, kila akenda atakujaribu, lakini betri mbaya, gari hai. Akaja tena yule mwanamke akamuuliza, ndugu yangu, nataka stara, vipi? Asema, mke wangu ninavyomjua hawezi kukubali hili. Akamwambia, vipi na uchamungu wako? Mimi nitakubali unioe kwa siri. Lakini alipomuoa mabadiliko yakaonekana, ni wajanja walio nyumbani. Na mkewe akachunguza, akaona huyu anavyokuja, uso wake unavong'ara, huyu kuna kitu nje. Akapewa habari zote. Mwanamke mwenye hekima akasema, kama ameoa bila ya kuniambia, ina maana anipenda mimi, hataki niumie, mwache, hii ni haki yake, amepewa na Mola wake. Wakaishi kama hajui. Yule mume baada ya miezi 6 akafa. Akawa yule mume ameacha mfano wa dola 800. Yule mwanamke alichokifanya baada ya kufa mumewe tu, kuzikwa, akamwambia mfanyikazi kwamba hii pesa si yangu peke yangu, kuna na mke mwenza. Kumbuka ule kule alipooa mzee, ndiyo hii thumu sifai kuichukua peke yangu, lazima tugawanye. Urathi huu si wa dadake, wa mke mwenzake ambaye ingekuwa ni adui kwake. Asema itakuwa mimi siku moja nkilala nayo ni hatari. Chukua mpelekee, mwambie mume wetu amefariki kama unavyojua, na ameacha mali, nimegawanya mimi na wewe, thuluthi yetu ni hii, kila mtu ana dola 8,000 hizi. Ninachokusudia jamani ni kwamba hapa huyu mwanamke aogopa kula urathi wa mke mwenzake, wewe wala urathi wa dadako. Mcheni Allah. Yule akenda nazo, alipofika akaingia, akampa pole, akamwelezea, ndio akamwambia hii ni amana yako. Kutoka kwa nani? Kutoka kwa mke mwenzako. Akamwambia shukran, mwambie huyu bwana amekufa baada nishamaliza eda, alikuwa ameniacha kwa miezi 6, itakuwa ni haramu mimi kula urathi wake. Kila mmoja huogopa urathi wa mwenzake. Wake wenza, ndugu, baba na mama, mnadhulumiana kwenye urathi. Mtakuwa watu gani nyinyi? Mtamwambia nini Mola wenu siku ya Kiyama? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam asema, na waogopea dunia, msije kwa dunia ikawafungukia mukaanza kushindana kwa ajili ya kuipata dunia, kama tanafasaha alladhina min qablikum, kama walivyoshindana walokuja Mayahudi na Manaswara wanavyoshindania dunia. Fatuhlikukum kama ahlakatkum, dunia isije ikawaangamiza kama ilivyoangamiza waliokuja kabla yenu.